Anasema wa minha inkaruhum sihhata khilafati as-Siddiq, na katika ukhalifa waliokataa inkaruhum sihhata khilafati as-Siddiq, ni kule kupinga kwao usahihi wa ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wa inkaruha, na kupinga ukhalifa wa Abu Bakr as-Siddiq, yastalzimu tafsiqa man bay'ahu, hilo hulazimu nini? Tafsiqa man bay'ahu, kuwatia ufasikini wale waliompa bai'a, kwamba walikuwa ni mafasik. Wa'taqada khilafatahu haqqan, bal kadhalika linalazimu hilo kumfasikisha yule aliyeitakidi kwamba ukhalifa wa Abu Bakri ni haki, kwamba huyo mtu ni fasik. Aliyempa bai'a Abu Bakr Siddiq fasik, ambaye hakumpa bai'a lakini ameitakidi kwamba ukhalifa wake ni haki fasik. Waqad bay'ahu as-sahabatu radiyallahu anhum, na kwa hakika alipewa bai'a Abu Bakri na masahaba radiyallahu anhum, hatta ahlul baiti, mpaka watu wa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ka Ali radhiyallahu anhu, kama vile Ali radhiyallahu anhu, hata kama alichelewa Ali kumpa bai'a, lakini alikuja kutoa bai'a. Wako waliosema alichelewa miezi 6, lakini je, alitoa kutoa? Alitoa. Na baadhi ya ilmi ile riwaya kwamba Ali amechelewa wakaidhofisha, ukasema yale ni maneno ya Imamu Zuhri, kama vile Imamu al-Baihaqi ameona yale maneno kwamba miezi 6 ndipo akaenda akatoa bai'a, ni mudraj. Mudraj. Kwa hiyo kama ni mudraj itabaki kwamba Ali alikuwa ni miongoni mwa waliotoa bai'a mwanzoni kabisa. Ikiwa ni sahihi yale maneno, basi alitoa, lakini baada ya miezi 6 ndo katoa huyo.